Shukrani zetu Baba, kwa pendo lako ulilotupenda. Ni neema ya ajabu tumepata, kuifikia siku hii mwaka mpya. Ni neema ya ajabu tumepata, kuifikia siku hii mwaka mpya.
E Baba, tukushukuru kwa mwaka uliopita, tulianza salama, tumemaliza salama. Mkono wako mkuu umekuwa juu yetu, hakika tumeuona. Bwana twakushukuru. E Baba, twakushukuru kwa mwaka uliopita, tulianza salama, tumemaliza salama. Mkono wako mkuu umekuwa juu yetu, hakika tumeuona. Pokea, pokea
Pokea shukrani zetu Baba,
Pokea shukrani zetu Baba,
kwa pendo lako ulilotupenda.
pendo lako kubwa sana kwetu, pokea.
Pokea shukrani zetu Baba,
Pokea shukrani zetu Baba.
kwa pendo lako ulilotupenda.
Hey, pendo lako kubwa sana na neema yako.
Ni neema ya ajabu tumepata,
Hey, ni neema ya ajabu Bwana tumepata.
kuifikia siku hii mwaka mpya.
Hey, ni neema ya ajabu Bwana,
Ni neema ya ajabu tumepata,
Bwana kufika siku ya leo.
kuifikia siku hii mwaka mpya.
Hey,
ni wema,
mbele za macho yako
ni rehema zako tu, ni neema yako tu. Umetutoa mbali kutoka mavumbini, umetuketisha juu. Wewe ni Ebeneza, sisi si wema sana mbele za macho yako. Ni rehema zako tu, ni neema yako tu. Umetutoa mbali kutoka mavumbini, umetuketisha juu. Wewe ni Ebeneza.
Tuseme nini, tuseme nini, tukupe nini, tukupe nini? Umejibu maombi yetu. Tuseme nini, tuseme nini, tukupe nini, tukupe nini? Umeponya, umeokoa. Tuseme nini, tukupe nini, tukupe nini? Uamsho Jibu maombi yetu. Tuseme nini? Tukupe nini? Tukupe nini? Umeponya, umeokoa. Tuseme nini? Tukupe nini? Tukupe nini? Uamsho tumeuona. Tuseme nini? Tukupe nini? Tukupe nini? Umejibu maombi yetu. Umejibu maombi yetu. Umejibu maombi yetu. Umejibu maombi yetu.
Napenda kumshukuru Mungu kwa wema wake ambao ameonyesha kwangu na familia yangu. Mimi nilikuwa naugua na kila wiki naenda hospitali, lakini nilipoamua kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, sasa hivi hakuna ugonjwa tena kwenye ndoa yangu, na yani niko vizuri, niko vizuri. Namshukuru Mungu katika jina la Yesu. Na jingine namshukuru Mungu kwa Mungu ametupa mtumishi wa Mungu huyu Pastor Robert. Kwa kweli, yani kila mtu ameijua kweli, labda yule ambaye yuko bora liende, lakini mimi yani mengi ambayo nimejifunza kupitia mtumishi wa Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa yale yote ninayojifunza, na ninaomba Mungu anisaidie niendelee kuyatendea kazi ili siku ya mwisho nimuone Bwana katika jina la Yesu.
Kwa jina naitwa Nyota Moses. Nimekuja mbele yenu kumshukuru Mungu. Maana mimi kipindi 2005 nazaliwa, nilivyofikisha mwaka mmoja, nilianza kutokwa na damu puani. Nilipofika darasa la tatu nilivyookoka hapa, nikaingia katika kwaya ya Uamsho. Alafu ndo mwaka mmoja ukapita, ambaye nilikuwa la sita, nikaugua ugonjwa ulikuwa kama allergy. Nilikuwa nawashwa mwili mzima. Ukafika mwezi wa sita siku ya semina, ule ugonjwa nikadhani allergy, nikatembea hospitalini akanipa dawa nikatumia, ikashindikana. Hivyo fika mwezi wa 8 ule ugonjwa ukaanza kuchora misalaba, yani kwenye mwili panakuja panachora msalaba. Lakini namshukuru Mungu nimepona. Tangia nilivyokuja kumwambia baba haya matatizo yangu, wakati mwingine palikuwa panaandikwa maneno kwamba hutomaliza shule, utakufa. Nilivunjika moyo. Lakini namshukuru Mungu nimemaliza shule yangu na nimepona.
Shalom kanisa.
Ngoja kwanza, huu muujiza mkubwa. Huyu anayekuambia habari zake hapa, mama yake alikuja, alikuwa analia, alikuwa ni kama majini tu na mapepo yanaandika mwilini mwake alama ya misalaba, anakuta taarifa zote ziko kwenye mwili kwamba hawezi kupona, hawezi kumaliza shule. Alikuwa na majini fulani hivi yanamfuatilia. Lakini baada tu ya maombezi nilipopata taarifa zao nikazipeleka mbele za Bwana. Leo hii kama unavyomuona amemaliza shule, sasa hizi ni mwanakwaya, anaendelea kudunda katika jina la Yesu. Piga makofi wewe ya nguvu. Nichukue fursa hii tena kabla tujaanza neno kumshukuru sana mama mmoja anaitwa Fama Fataki toka USA. Yeye amejitolea baada ya kuona wanakwaya hapa atawashonea sare mwezi wa 6 kwa gharama zake watu 55. Asante sana. Mama huyu tuliona naye mara mbili, anaitwa Fama Fataki, na yeye alivyoona wanakwaya hapa akawa anavutiwa sana na jinsi mnavyoimba na atashona. Anaitwa Famia Fataki, yuko kule, tumeona naye mara mbili.
Na amejitoa baada ya kuona kazi inayofanyika, akasema nifanye nini kwa ajili ya Bwana, nini nimpendeze, niweze kutoa sadaka gani ambayo inaweza kuniumiza. Akaona awashonee wanakwaya wa Kanaani watu 55. Makofi tena mbele za Bwana. Amen. Niwashukuru pia wapenzi wa YouTube katika mwaka 2019 mmekuwa mkijitoa kipekee juu ya huduma hii katika kile kidogo mnachokipata. Mmegawana na Bwana. Bwana awape moyo huo. Tunapoanza mwaka huu mfanye zaidi, muwe kama Faima Fataki katika jina la Yesu. Tuko tayari kusikia neno sasa. Sasa tumekuwa na watu hapa wamenitumia message muda si mrefu, ziko hapa. Lakini nimekuwa na maswali haya pia nilipokuwa Amerika, kwamba tunaomba kujua familia yako, tuone watoto wako ili tuweze kujua cha kufanya, hatuwaoni na kadhalika. Muda mrefu alikuwa masomoni, leo wako hapa. Hebu njooni mbele hapa familia yangu, ili hawa sasa, kanisa sio nyinyi tu hapa, na kanisa dunia nzima. Wale mnaoona hawa ndio familia. Aha, mmoja ni watambulishi, huyu ndio mke wangu, huyu binti yangu, na huyu ndio mwanangu wa kiume. Tuko hivi wanne ndio familia imekamilika. Na tukitaka kuongeza tutaongeza huko mbele, lakini kwa sasa wanatosha. Hebu niwaulize, mnayo furaha katika Bwana?
Ninayo furaha sana katika Bwana.
Haleluya. Mnayo furaha katika Bwana? Haleluya. Unayo furaha katika Bwana? Haya, makofi na vigelegele. Asante sana. Sasa nafikiri nimekata kiu yenu wapendwa watazamaji wa YouTube. Sasa tuinamishe vichwa vyetu kwa ajili ya somo la mchana wa leo. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, tazama tena umetupa neema kuona mwaka huu 2020 tukiwa wazima, wenye afya, na hata umetuleta katika hema hii ili tuendelee kupokea kutoka kwako. Kadri miaka inavyosogea ndivyo na siku zetu zinapungua. Bwana, tusaidie, tufanye kazi yako, tuache yote ya dunia, tutende kazi zako madam ni mchana, katika jina la Yesu. Siku zote tukae na wewe, siku zote ukae na sisi. Hata tunapoendea ulimwengu mwaka 2020, Bwana, tunaoendea ulimwengu kwa kasi isiyo ya kawaida. Bwana, jitwalie watu watenda kazi watakaofanya kazi na mtumwa wako kwa bidii, watakaoacha yote, watakayotoa yote, watakaokuwa tayari kuacha vitanda vyao. Bwana, wewe unafahamu mioyo ya kila mtu aliyekanyaga mahali hapa. Jitwalie watenda kazi katika jina la Yesu. Kazi za giza zishindwe. Jitwalie watendakazi kwa YouTube kutoka mataifa mbalimbali ambao watasupport huduma ya mchungaji, ambao watasupport huduma ya Bishop Robert kutoka mataifa yote. Watasema mimi nimekuwa committed, nimeamua kujifunga kufanya kazi na mtumishi huyu, ili jambo ni jepesi machoni pako. Mioyo yote iko mikononi mwako. Jitwalie watu ili ulimwengu upinduliwe kwa injili ya kweli katika jina la Yesu. Kazi za giza zishindwe, mapepo yashindwe, mafrimasoni yashindwe katika jina la Yesu. Amen. Tell your neighbor, mwambie jirani yako, God's time is always best. Somo letu lina kichwa maombi, maombezi na shukurani. Maombi, maombezi na shukurani. Haya mambo matatu ni ya muhimu sana kuyajua unapoanza mwaka huu, ili usiwe mchanga katika imani, usipeperushwe na upepo wa manabii wanaotumia maji, sabuni, mafuta kudanganya watu kwamba wanaombea.
Ukiyajua mambo haya matatu utaanza mwaka kwa maarifa ya kutosha. Kuto kuyajua haya utakuwa kipofu. Umeokoka lakini ni kipofu usiyeona mambo yaliyoko mbali. Ni muhimu sana kujifunza. Leo dunia imechanganywa sana na manabii hawa. Wamelitesa kanisa la Mungu kipekee kwa kuwafanya watu wahangaike kushoto na kulia. Wanatafuta uzima na uponyaji, lakini hawajui mahali sahihi pa kupata vitu hivyo. Na Wakristo wengi wamekalia tu kuruka na kucheza, maarifa kidogo. Hata ndio maana wamelala wakati manabii wa uongo wanachukua nchi, wanachukua dunia. Wao wamekalia tu kukutanika kanisa letu, kugawana uongozi, viongozi wa kina mama, viongozi wa wazee. Tunapoteza muda. Kama tungelikuwa tunaona, tungekuwa macho yetu yanaona kama Mungu anavyoona, tusingelikaa, tusingelilala, tusingelikula, tungelifunga tukaomboleza kwa ajili ya Yerusalemu mpaka iokolewe katika jina la Yesu. Angalia waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari hii nimekupa utangulizi tu, neno la msingi hatujalitafuta hapa. Lakini angalia Biblia inasema hivi. Waraka wa pili wa Petro. Waraka wa pili wa Petro mstari ule wa 5, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka mstari ule wa 9. Mstari wa 5 mpaka wa 9, Biblia inasema hivi. Naam. Na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu, katika imani yenu tieni wema, katika wema wenu maarifa. Tuseme wote maarifa. Na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda. Unaweza kuona usiwe mvivu na usiwe mtu ambaye hana matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Tuseme wote, maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu. Ndio, hawezi kuona vitu vilivyo mbali. Amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo lazima tujue, tukishaokoka tujue, tuwe na maarifa, tusikalie tu kwenye kanisa, tusikalie tu Bwana asifiwe, shalom Teule, shalom Eliakimu, shalom nani. Hapa tunatakiwa kuwa na maarifa ya neno la Mungu, na mtu akisemekana na maarifa atakuwa na matunda. Amen. Atakuwa na nini? Na matunda, matunda ya kazi. Leo Yesu angelirudi leo akakueleza tangu uokoke na watoto wangapi kiroho, umezaa wangapi, utamuonyesha wa kimwili tu, wa kiroho huna hata mmoja. Huo ni upofu. Lazima ufike mahali utafute roho za watu kama unavyotafuta pesa, kama unavyotafuta dhahabu, kama unavyotafuta kazi, kama unavyotafuta heshima. Tafuta roho za watu katika jina la Yesu. Sasa leo tunaangalia somo muhimu sana, maombi, maombezi na shukurani. Neno letu la msingi ni Timotheo wa kwanza 2:1 mpaka 4. Timotheo wa kwanza 2:1 mpaka 4. Timotheo wa kwanza 2:1 mpaka 4. Anasema hivi katika mstari huo. Aha. Basi kabla mambo yote nataka dua, sala na nini? Hebu sema dua, sala na maombezi kwa sauti. Ndiyo. Na shukurani zifanyike, dua, sala na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme wote na wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Sasa kweli ambayo unapaswa kujua ndio hii. Kwanza, maombi. Maombi ama dua. Maombi Kiingereza hapa tungeweza kusoma supplication. Supplication. Supplication tungeweza kusoma kwenye Biblia ama kwenye tafsiri halisi. Supplication is the action of asking or begging something humbly. The action of asking or begging something humbly. Hii ina maana maombi ni mtu anayekuja mbele za Bwana binafsi akimuomba Mungu kwa unyenyekevu wote kuliko anavyonyenyekea kwa mfalme anapoomba jambo fulani. Rais akiwa mahali fulani, utaona watu wananyosha mikono, utaona diwani, wabunge wanasema Mheshimiwa Rais. Sehemu za Kenya wanasema mtukufu Rais, sisi tunahitaji barabara hapa, sisi tunahitaji shule hapa, sisi tunaomba utupe jambo hili, hatuna zahanati hapa. Hata wakimuona wanaomba kwa unyenyekevu sana wa kipekee. Na mtu anayeomba kitu lazima aombe akiwa kwa unyenyekevu, anahitaji Bwana ampe msaada. Kwa hiyo atamwendea Mungu kwa unyenyekevu. Una shida, watoto wako hawana maendeleo darasani, kazi zako haziendi, umefungua miradi lakini yote imekuwa inakuingiza hasara, umenunua magari lakini yote amekuwa anakuletea shoti tu, hata unapata pressure. Umenunua pikipiki za kukodisha lakini zote umekuta badala ya kunufaika ananufaika anayeendesha pikipiki ile. Wewe umebaki tu unatatua matatizo ambayo hayana faida. Mwisho unaona ufanye nini? Niuze haya, nitoe vyote hivi. Alikuja mama mmoja wa Kenya mwezi tu uliopita ule, nikiwa nawasiliana naye aliniambia, mchungaji, nimekuja hapa, mimi ninafanya sehemu fulani sehemu fulani, lakini nina project na mradi wangu mahali fulani, na hata gari unayoiona tumekuja nayo kutoka Kenya iko kwenye mradi, lakini sipati faida kabisa kote na miradi. Ukiniona nahangaika toka asubuhi mpaka jioni, lakini sina faida na miradi hii. Nimejiuliza miaka yote, umri unaenda, sijapata hiki, sijapata kile. Sasa ninashangaa, nimefika mahali nimekata tamaa kabisa. Kama kwa waganga nimeenda, kila mahali nimeenda, lakini nilivyotazama kwa YouTube, imani yangu imenisukuma, ukiniombea tu kazi zangu zitarudi tena upya. Anahangaika kila mahali, hakuna majibu. Sasa una shida, una ukimwi, una kansa, una mume amekukimbia, ametoroka, mke amekukimbia, amekutoroka, biashara zako haziendi, watoto wako ni wagonjwa, mambo yako yamesimama, unatoka damu mfululizo wakati wa hedhi, tumbo la kukata, una shida ya masikio hayasikii vizuri, una macho yako hayaoni vizuri, una matatizo kazini, unatishiwa kufukuzwa kazi. Wakati mwingine una mikosi, kila kazi unayoipata unafukuzwa kabla haijaisha mkataba. Umekuwa unapata kazi nzuri, lakini wageni ndio wanafaidika. Umekuwa unaonekana unashika hela, lakini hazina faida kwako. Zimekuwa ni pesa za kusaidia ndugu na matatizo na majirani. Kila ukishika hela unalolifanya, unaweza kushika milioni 10, alafu ukafurahi ukaenjoy. Baada ya miezi kadhaa ukaangalia milioni 10 imekufanyia nini? Hamna kitu. Uko pale pale na maisha hayo hayo, unafanya kazi serikalini, unafanya biashara, lakini una nyumba ya kupanga. Unazidiwa na mtu anayeosha magari amejenga kwake. Wewe una nyumba ya kupanga mpaka leo, unashangaa kwa nini nimekuwa hivi. Unalima, unauza magunia ya kijana ndani, unaona mengi, lakini ukiuza unachokifanya hakuna. Bado una nyumba ya udongo inataka kukudondokea. Unawaza ufanye nini? Katika mazingira kama haya unaenda mbele za Bwana. Sema amen. Unakwenda mbele za Bwana binafsi, unamweleza Mungu kwa unyenyekevu, Mimi fulani ni mwanao, nimeokoka, natoa zaka kwa uaminifu katika mapato yangu yote, lakini nimekuwa na shida hii, nimekuwa na mambo haya. Bwana, wewe ambaye yaliyoshindikana kwa wanadamu kwako yanawezekana, hebu ingilia kati katika hili, katika jina la Yesu. Hayo ni maombi yako wewe na Mungu wako. Lazima haja zako zijulikane na Bwana, sio kwa majirani, sio kwa baba mkwe, sio kwa mjomba, sio kwa shangazi. Ni wewe na Mungu wako. Wako watu wakipata shida wanakimbilia kwa wakwe zao, wanakimbilia kwa mama zao. Mama, nimeoa mke wangu azai. Mama, nimeoa mtoto wangu analia usiku kucha. Wakaile hawa wanaweza kutuletea ni matatizo. Haja zetu zijulikane na Bwana katika jina la Yesu. Yuko mwingine ugomvi wa mke ukitokea ndani ameukimbiza kwa mama yake. Ugomvi ukitokea kidogo amekimbiza kwa ndugu zake. Yuko huku lakini ndugu zake wote wanajua taarifa zake, utafikiri wanaishi ndani ya nyumba yake. Biblia inasema haja zetu zijulikane na Bwana. Kwa hiyo unaingia kwenye maombi, kwenye chumba chako cha siri, unamuomba Bwana, naitaka kazi ya Mungu isonge mbele, nataka kwaya yangu isogee mbele, nataka Mungu niinue katika viwango hivi. Unamlingana Bwana, unafunga, unafunga, unamlilia Bwana. Kwa hiyo unapoomba wewe na Mungu wako sirini, Mungu aonaye sirini anakujaza. Hayo ndio yanaitwa maombi. Unamwendea Mungu ukimsihi Bwana kwa jambo fulani, wewe na yeye mmejifungia. Kama Yakobo akashindana na malaika usiku kucha, akaomba usiku kucha mpaka Bwana akambariki. Na sisi tunaingia kwenye maombi. Ukiwa na shida usikimbilie kupeleka mawazo yako kwa watu, ingia chumbani kwako, zungumza na Mungu wako. Angalia Biblia inasemaje katika kitabu cha Mwanzo. Tunaona Yakobo anashindana na malaika mpaka anapata majibu ya maswali yake. Kama angelinyamaza asingeuona wokovu wa Bwana kwa kiwango hiki. Lakini Biblia inasema Mwanzo sura ile ya 33 mstari wa 24 mpaka 29. Anasema hivi: Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona kuwa amshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja lake, paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Tuseme wote, sikuachi usiponibariki. Ndiyo, anashindana naye, amwachi mpaka mbariki. Akamuuliza, jina lako nani? Akasema Yakobo. Akamwambia, jina lako utaitwa Yakobo ila Israeli, kwa maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Tuseme wote, akambariki huko. Wako peke yao usiku wa manane. Kaa chumbani kwako usiku wa manane, zungumza na Mungu wako usiku wa manane, atakubariki huko katika jina la Yesu. Ingia kwenye chumba chako cha siri, omba. Miguu inaniuma, miguu inajaa maji, omba, shindana, piga mieleka. Amen. Piga viti, chukua ni fimbo, tengeneza nguo, piga. Kama ni kazi za kichawi nazibomoa, kama ni kazi za giza nazibomoa, kama ni uchawi umetumwa kwangu na ubomoa, kama ni mizimu na ibomoa, kama ni nguvu za giza nazibomoa, kama ni kila ushirikina na ubomoa, kwa jina la Yesu. Shetani huwezi. Ndio unapiga mieleka. Less stress ni mapambano, ni kushindana, ni mieleka. Amen. Shindana huko ndani, omba. Ukimaliza kuomba, anza mieleka. Amen. Ukimaliza kuomba unaanza nini? Mieleka. Anza kushindana na kazi za giza. Lakini yuko mtu anaumwa, yuko tu, miguu inawaka moto usiku wa manane. Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Baba nisaidie. Baba nisaidie. Mpaka anaamka asubuhi analia, Baba nisaidie. Omba, mwambie Bwana asante kwa kuwa umekuwa mwema. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona.
Ninasimama kwa ujasiri kuchukua uzima wangu msalabani, juu ya mwili wangu, juu ya miguu yangu, katika jina la Yesu. Omba Mungu kachukua ujasiri. Unajua kitu chochote unaenda kuchukua kwa ujasiri. Biblia inasema Yusufu Arimathaya akafanya ujasiri, akaenda kauomba mwili wa Yesu kwa mfalme, akapewa. Huwezi kukaa tu unalia, oh Mungu naumwa, Yesu nisaidie, Baba nisaidie, nina shida. Unamaliza kuomba kwa ujasiri, unanyanyuka sasa, unasema kwa mamlaka niliyopewa. Mungu umetupa mamlaka ya kuharibu kazi za giza. Kama yuko shetani katika ugonjwa huu leo, unavunja kazi zake. Kama ziko nguvu za giza katika ugonjwa huu, zishindwe kwa jina la Yesu. Kama kuna wachawi wamesimama juu ya familia yangu, nasambaratisha kazi za giza. Unaanza kupiga mieleka, unaanza kushindana, unaanza kuharibu, unapiga miguu yako chini, unasema kwa jina la Yesu, unasema kwa jina la Yesu, unasema kwa jina la Yesu, na kanyaga kazi za giza, na kanyaga nguvu za giza. Unasimama kwa mamlaka uliyopewa, unasambaratisha ufalme wa shetani katika jina la Yesu. Na utashangaa miguu mibovu ile imepona. Utashangaa vile vitu vinavyotembea vimenyanyuka, vimetoka. Utashangaa pressure imekaa mbali. Utashangaa matatizo yamekaa mbali. Utashangaa kama uchawi umeletwa kwa nyumba yako na rafiki yako umeusambaratisha. Uchawi mwingi unaletwa na mashoga zetu. Mchawi mwingi unaletwa na watu wanaoonekana kwenye vyama. Anakuja kwako kwenye chama, lakini haji mwenyewe, anakuja na vitu, anakuwekea hapo, vinakusumbua. Unaanza kushangaa imekuwaje, uliyapata huko ulikoenda. Uchawi mwingi unapatikana kwenye misiba. Unaenda kwenye msiba ndiko unakorudi na mambo yako yamekuwa magumu. Kweli sio kweli? Lakini ukiwa ni muombaji, hata angeyaleta utayasambaratisha yote. Lakini sio muombaji, ni mlalamikaji, ni mlalamishi, ni mtu unayehitaji wakati wote niombee, niombee. Omba. Una mamlaka tayari, chukua mamlaka, shindana. Chukua moto, choma. Amen. Taulo muliro. Allah. Ni sawa sawa na mtu anaenda kwenye kichaka alafu anasema Bwana lete moto uchome majani haya. Mungu atakushangaa. Chukua moto kwenye mafiga, kwenye kiberiti, weka pale, msitu utaungua. Sasa unaumwa, umekaa tu, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, ninaumwa miguu, nyonga, vitu vinatembea. Ta Yesu, Yesu, taulo muliro. Chukua moto, choma majani hayo. Chukua moto, choma. Chukua moto, choma. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Mungu ametupa amri na ya kukanyaga. Sasa kama unaomba umekaa tu nani, Baba Mungu wa mbingu na nchi, utakanyaga sasa ngapi? Ikifika wakati unakanyaga, kanyaga kazi za giza, mizimu yote kwa jina la Yesu. Asante sana. Hawa wamechemka kabisa. Unakanyaga kwa jina la Yesu. Umekaa kama taifa tu. Anayepiga alama ya misalaba kwa jina la Baba na Mwana, Roho Mtakatifu na Bikira Mariamu, huyo anakandamizwa moja kwa moja. Chukua jina la Yesu, kanyaga. Amen. Amen. Angalia, Yesu alienda mara kwa mara, mtu analalamika aendi kwenye maombi. Vikosi vya maombi vinatangazwa hapa, haji. Ana maombi yoyote tangu asubuhi mpaka jioni, amekalia Bwana asifiwe tu. Miezi yote Bwana asifiwe tu. Una matendo, utoi sadaka, uleti ni watu wakaokoka. We ni mtu wa kuja kanisani siku zote kusali tu. Hey, na msifu Mungu. Wanapenda sana kusifu, kumchezea Bwana. Mungu anafurahishwa nayo matakataka. Mungu anataka matunda. Ulete watu. Ukishindwa kuleta watu, toa kwa watu wanaoleta watu. Toa mali zako, kile kidogo ulicho nacho kitoe kwa ajili ya Bwana. Walau wengine wakienda kushuhudia, na wewe matunda utayapata. Lakini kuomba ujui, kushuhudia ujui, Kutoa hujui, ni mtu akukaa tu na msifu Bwana, Yesu ni mwema, utafia huko. Lazima ufanye kazi mojawapo, uwe moto. Mtu Mkristo ambaye ni moto, inzi yasogelei, mapepo hayasogelei, majini hayasogelei. Na hata kama mchawi amekuja, amebana kwenye nyumba yako, amefanikiwa kuingia ndani, kaka anasubiri ulale ili akuroge. Utashangaa umemaliza shughuli zako zote, umeoga, haulali mpaka uombe. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, asante kwa usiku huu. Nakushukuru kwa sababu wewe umekuwa mwema, umepigana juu ya mtumishi wako John. Hata sasa nakwenda kupumzika, lakini usiku mashetani yanazunguka na mengine huenda yako ndani hapa, lakini Mungu, kama ulivyonipa risasi, ulivyonipa moto, na utoa moto kwa jina la Yesu. Kama kuna mchawi katika nyumba hii, kwa familia yangu, kwa wanangu, kwa chumba cha pili, na washa moto kwa jina la Yesu. Yule pale kwenye ukuta anakauka kabisa na moto unamuunguza. Unavyoendelea kwa jina la Yesu anapata shida pale. Akitoka pale anakimbia kwa spidi za hatari, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Lakini unakuta Mkristo umemaliza huko uombi, ufanye nini? Oh, haleluya, umelala. Kandamiza huyo. Utalala unaota, utalala unakimbizwa, utalala vitu vinakuchoma, utalala unaota unakimbizwa baharini. Ukuomba, muombe Bwana naye Bwana ataitika. Yesu alikuwa na shida, anaenda kukabili msalaba, lakini alikuwa anaenda faraga, anakimbia, anajitenga na watu, anaenda mahali pa peke yake, anaomba. Na sisi tutafute mahali pa peke yetu tuombe peke yetu. Haya maombi yanayoitwa haya supplication ni ya mtu binafsi, hayahusishi kanisa, ni wewe na Mungu wako. Lazima uwe na faraga na Mungu wako kumuomba Bwana katika jina la Yesu. Angalia kitabu cha Luka. Luka 6:12. Luka 6:12, tutaenda kwa haraka kidogo. Luka 6:12. Tumepata? Luka 6:12, Biblia inasema hivi: ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili aombe, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Amen. Kama hujawa Mkristo mzuri, huwezi kupata maombi ya kuomba usiku kucha. Utayapata wapi? Lakini kama umeokoka vizuri, maombi yanatiririka tu. Usiku unabandua, unabandika. Mwangalie mtu aliyefiwa na mtoto wake, anakaa kwenye jeneza, anakaa kwenye makaburi, atoki hapo. Machozi anayatoa wapi? Kwa sababu ya shida, kwenye huzuni ndiko inakotoka machozi na kilio. Kama unaenda mbele za Mungu pasipokuwa na mzigo, utaomba dakika 5 utalala. Akina Petro walipoenda kuomba na Yesu hawakuwa na mzigo wote. Ni kama Yesu anawalazimisha. Wanaomba Baba, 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 Baba. Wamelala. Anasema amkeni muombe, msiingie majaribuni. Baba, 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 Baba. Wamefanya nini? Wamesinzia. Yesu akaamua kuachana nao, akaenda mahali pa peke yake akaomba. Yeye alikuwa na mzigo usiku kucha. Huwezi kwenda maombi ya masafa marefu kama huna mzigo. Huwezi kulia kama hujafiwa. Kwa hiyo utaona ikiwa una mzigo ndani, utamuomba Bwana usiku kucha. Tafuta mahali pa peke yako, pa faraga, muombe Yesu. Angalia Luka 5:16. Luka 5:16. Lakini yeye alikuwa akijiepua, akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Yesu alikuwa muombaji sana. Angalia Marko 1:35 mpaka 39. Marko 1:35 mpaka 39. Biblia inasema hivi, 35 mpaka 36. Hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka aende zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Amen. Tuseme wote, akaomba huko.
Simoni na wenzake wakamfuata, nao walipomuona wakamwambia, watu wote wanakutafuta. Watu wote wanakutafuta. Akawaambia, twendeni mahali pengine mpaka vijiji vilivyo karibu nipate kuhubiri huko nako. Maana kwa hiyo na nalitokea, au kwa sababu hiyo nalikuja duniani. Akaenda akihubiri katika masinagogi yao na katika nchi yote Galilaya na kutoa pepo. Yesu alikuwa mhubiri, alikuwa anatafuta roho za watu, alikuwa anazunguka, lakini alikuwa muombaji. Pamoja na shughuli alizo nazo, watu wote wanamtafuta, lakini alikuwa na muda wa kuomba. Leo wachungaji wakiwa busy na watu na nini, oh, muda hatuna, niko busy, ni watu wananitafuta, watu wananitaka. Yesu alikuwa busy kuliko askofu yoyote duniani, lakini alikuwa muombaji namba moja. Sema amen. Kama Yesu kiongozi wetu anajiepusha, anajiepua, anaomba, we na mimi ni nani? 6:6 Mathayo. 6 mstari wa 6 Mathayo. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali ali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye mbinguni aonaye sirini. Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atafanya nini? Kwa hiyo Mungu anataka tuombe wenyewe tukiwa faraga, tujifungie ndani, tusiwe na watu, wenyewe tulie mbele za. Hayo ndio yanaitwa maombi. Mwenye masikio. Kwa hiyo lazima kanisa tunapoanza tuwe na maombi. Viongozi wa zoni, kwaya, fundi mitambo, tuwe na. Hatuwezi kufanya jambo lolote pasipo yeye. Siwezi kushuti, siwezi kufanya mitambo, siwezi kufanya kile pasipo wewe kunishika mkono. Tuombe mbele za Bwana, tulie, tumwambie Bwana, umenipa uongozi huu wa zoni, siwezi. Kondoo wote kwenye zoni watatawanyika pasipo wewe. Wewe Mungu ingilia kati, lete uzazi. Hatuna uzazi katika zoni, wakavu, lia. Mungu atakupa sawasawa na kiu yako. Lakini kama hatuna maombi, ni watu wa kulalamika tu, ni watu wa kutaka tu, yatakujaje pasipo kumlingana Bwana? Yesu atusaidie leo katika jina la Yesu. Pili, tunaona maombezi. Pili, maombezi ama Kiingereza tunasema intercession. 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 The action of intervening on behalf of another. Intercession, the action of intervening on behalf of another. Haya yanazungumza maombezi haya. Hapa sasa ndio inazungumzwa maombezi. Yaani kumwendea Mungu, hilo neno intervention ni kuingilia kati. God is ameintervene kitu fulani, ameingilia kati. I can't overcome this unless God intervention. Siwezi kushinda hili jambo mpaka Mungu amefanya nini? Ameingilia katikati. Kwa hiyo tunapozungumza intervention ama intercession, manake ni uingiliaji kati wa Mungu, jambo ambalo limeshindikana kibinadamu. Umeomba, hakuna majibu. Umefunga, hakuna majibu. Umejitahidi kutafuta hiki jambo fulani limekushinda kwa akili zako. Umeenda hospitalini, umeenda kwa waganga, umeenda kushoto, hauna majibu ya maswali yako, una ufumbuzi wa tatizo. Sasa pale ndipo unahitaji God's intervention, unahitaji uingiliaji kati wa Mungu. Utaona hata madaktari wakimtibu mtu watasema, hii mama hii tumetibu, hii inahitaji labda Mungu tu. Unaenda kwa wanaoombea. Maana madaktari wametafuta njia zao zote sasa wamejua kwa akili zetu haliwezekani, ili linahitaji mkono wa Bwana. Kwa hiyo tunapozungumza maombezi, maana yake ni ile jambo ambalo kibinadamu limeshindikana. Lakini kama una malaria, una vidonge vya kwenda kumeza pharmacy, daktari anaweza, nenda huko ukatibiwe, ukanywe vidonge, damu inaisha, labda umepata ajali, unahitaji uongezewe damu, nenda wakuongezee damu.
Kama ni mjamzito unatakiwa uende ni kliniki, nenda ukatibiwe kule, uanze utaratibu huo, upimwe. Daktari hivyo vitu anaviweza, lakini sio vitu ambavyo vinawezekana na wanadamu. Bado unashindwa kwenda hospitalini, unasema Mungu atanisaidia. Huo ni ujinga na upumbavu. Nilikuwa nasikia kanisa moja hapa karibuni tu, wanasema sisi hatuendi hospitali. Huo ni upumbavu. Narudia tena, huo ni nini? Hospitali zote zimewekwa na Mungu, lazima twende hospitalini tupime, uangalie kinachonisumbua ni malaria au ni typhoid. Je, kuna dawa zake au la? Hii kinachonisumbua ni ugonjwa wa kawaida au ni mkono wa mtu au ni uchawi? Sasa ukigundua ni uchawi na vitu vile vimeshindikana kule, ndipo unahitaji uingiliaji kati wa Mungu. Sasa wako watumishi wa Mungu ambao Bwana amewaweka, unawaendea wakuombee. Kwa hiyo maombezi yapo, ndio maana yametajwa hapa, yapo, lazima yafanyike. Kuna watu wameshughulika wenyewe, wameshindwa. Kuna watu hawana majibu, wanahitaji tu, pasipo Mungu kuingilia kati hawawezi kushinda. Wanamhitaji Yesu. Sasa nyinyi ambao mmeteuliwa, mmepewa karama na vipaji hivyo, kama Elisha, kama Eliya, kama watumishi wengine wa Mungu ambao waliweza kuomba wakashusha mvua. Angeomba mtu wa kawaida, mvua isingeshuka. Lakini yuko mtu special, Mungu ameweka karama hizo kwake. Akiomba yeye, mvua inafanya nini? Wote tunaweza kuimba, lakini yuko mtu akiimba kanisa linasimama. Amen. Wote tunaweza kufundisha kwaya, lakini yupo mwenye kipaji akifundisha unaelewa. Wote tunaweza kuwa walimu shule moja, lakini yuko mwalimu akiingia watoto wote darasani wanampenda kwa sababu wanamuelewa, wanampenda, anajua kufundisha, ni mcheshi. Kwa hiyo ingawa wote tunafundisha, ni walimu tu, tuna vitabu, lakini yule ana kitu special. Naongea na watu hapa? Ninajaribu unielewe, naongea na watu hapa. Mshike jirani yako muulize, mchungaji amesemaje? Akueleze. Mgeukie aliye nyuma, ambie mchungaji amezungumza nini? Anasemaje? Kwamba twende hospitalini. Jambo linalowezekana kwa wanadamu lifanyike kibinadamu. Usilete malaria, makamasi, mafua, unakuja kwenye maombezi, Bwana naomba uniombee, mchungaji Robert naomba uniombee. Mafua, kameze dawa za mafua. Amen. Katafute flu cup, katafute for flu, katafute, waulize watu wa pharmacy, watakupa vidonge vya kuondoa mafua, mara moja yanakauka. Lakini umekaa makamasi kama kondoo, Bwana kwa jina la Yesu, Bwana, utaleta uchafu kwenye kanisa. Nenda wakakutibu. Una kikohozi, nenda kwa wataalamu, kwambia chukua tangawizi, ponda ponda, weka limau, kunywa. Lakini unakuja kwa Mungu kwa jambo ambalo limeshindikana hospitalini. Leo wako wachungaji wanafundisha usiende hospitali. Unanisikia kwenye radio, kwa YouTube. Kama uko mchungaji wa kanisa la Kanaani, usifundishe watu wasiende hospitali. Mimi askofu wako mkuu ninaruhusu watu waende hospitali. Wewe mchungaji wa wilayani, wa tarafani, askofu wa jimbo, lazima msingi ndio huu wa Kanaani katika jina la Yesu. Usije ukajenga msingi mwingine huko ambao unaujenga unautoa huko ulikotoka. Kama umetoka huko, ndio maana lazima kwanza uje ujifunze misingi hapa. Ndio maana hata mtu akitaka uchungaji wa Kanaani atumruhusu kwenda automatic. Lazima aje kwanza ajifunze. Anaweza kaja hapa akatoa, ukamtuma kwenye kituo akaanza kusema watu msiende hospitalini. Kanaani tunawafundisha watu waanzie hospitalini, wajue magonjwa yao yanatibika kibinadamu au la. Ni UTI ya kumeza dawa, ni UTI ya kichawi, ni kansa ya kichawi, ni kansa ya kawaida, ni uonevu wa ibilisi. Kwa hiyo ni lazima tufanye, Biblia inasema yaliyoshindikana kwa, ndipo tunahitaji, then we need God intervention. Angalia Luka 18 mstari wa 26 na 27.
Luka 18 26 na 27. Anasema hivi, 18 26 na 27. 26 na 27. Tumepata? Akasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Amen. Nao waliosikia walisema, ni nani awezaye kuokoka? Akasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo ni vizuri tukaanza huko, alafu ndio tukaja kwenye maombezi. Sasa maombezi yanayozungumzwa sio ya kupewa maji wala mafuta wala makorokoro, chumvi, sabuni, maji, perfume au kunywa maji ya mtu aliyemaliza kuoga. Eti nabii anaenda kuoga kwenye pipa, anaacha uchafu wake, alafu anasema nimeacha upako, njoo mnywe maji. Watu wanashiriki, utafikiri wanashiriki ni meza ya Bwana. Kila mtu na glasi. Huu ni upumbavu. Sema huo ni upumbavu. Maombezi sio hayo. Huko ni kutapeliwa, huo ni ujinga, na mkiendelea kunywa maji mtakuwa wajinga na magonjwa yatawaua. Hamtapona. Lazima mjue, mtafute wapi kuna shule nzuri. Kama tunaweza kutafuta shule nzuri Amerika, tunatafuta shule nzuri nchi za nje, tunapeleka watoto wetu huko. Kwa nini tusitafute kanisa zuri? Usikae tu kwenye kanisa mradi kanisa, zunguka utafute. Sema amen. Zunguka utafute, tembea uone. Usikae tu mahali ambapo mhubiri azungumzi chochote, anazungumza tu baraka, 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 akemei dhambi, anawasifu tu wakati wote, unasifiwa tu kiongozi, unasifiwa tu. Ile sio kanisa. Tafuta mahali ambapo unakaripiwa. Amen. Usikae tu kwenye kanisa mradi kanisa lako, hujafungiwa hapo, hauna mayai hapo. Usikae ni kama unatamia mayai, toka. Hata kuku anayetamia mayai kuna kipindi naye anachoka, anatoka. Anatoka nje, unasikia kaka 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 huyo. Na wewe tafuta huko uangalie pengine ukutane na muujiza kweli. Mtumishi wa Mungu anayefundisha kweli, anayeomba kwa jina la Yesu tu bila makorokoro, anayekemea dhambi, nenda kakae hapo sali katika jina la Yesu. Lakini wote wanaotumia maji, mafuta, hata kama anayatetea, kimbia upesi. Mwambie katika Biblia, katika Agano Jipya sijaona Yesu anatumia mafuta kwenye maombezi yake, wala makorokoro. Kwa hiyo mimi nami ninakukimbia mchungaji kuanzia leo kwa ajili ya mafuta haya. Utapona katika jina la Yesu. Mwisho tunaangalia Thanksgiving ama shukrani. Shukrani au Thanksgiving. Mwisho, shukrani au Thanksgiving. Thanksgiving is the expression of gratitude, especially to God. Expression of gratitude especially to God. Yani ni ibada maalum ya shukrani tunayoitoa kwa ajili ya Bwana, hasa kwa Mungu. Unaweza kumshukuru mjomba, shangazi, rais, ukamshukuru mfalme, lakini ni tendo maalum ambalo linaonyesha shukurani kwa Mungu kwa jinsi alivyokulinda, alivyokubariki, alivyokuinua. Inabidi ni kama ibada mojawapo ambayo inabidi tuifanye mara kwa mara kwa kumshukuru Bwana. Tusingoje tu mwaka mpya, lakini mara kwa mara Mungu amekubariki, umepata kazi, umepata mshahara, umepata mtoto, umepata gari, umepata kazi, umepata matokeo yako mazuri ya mtihani, umepata ile ulilokuwa unalihitaji. Onyesha gratitude, onyesha shukrani. Onyesha ya kwamba Mungu wewe ndio umenibariki na ninarudisha shukrani kwako. Toa sehemu, njoo mshukuru Bwana katika jina la Yesu. Umevuna kahawa, maharage, umevuna hiki na kile, alizeti. Onyesha shukurani mbele za Bwana, rudi mbele za Bwana kwa sadaka ya shukurani, kwa dhabihu za kushukuru, ili Mungu azidi kukubariki katika jina la Yesu. Malaki sura ya 3 Wenzetu nyakati za Biblia walikuwa wanaonyesha shukurani wakimuomba Bwana siku zote, wakimshukuru. Na kama hivi ni shukurani ya mwaka, unarudi mbele za Mungu. Kila mtu huwezi kuja sikukuu kama hii ya mwezi wa kwanza tarehe 1 mikono mitupu nyumbani kwa Bwana. Lazima uje na shukurani. Umshukuru Bwana, umeombewa, umepona, rudisha shukurani. Nimesema kitabu gani? Malaki sura ile ya 3 mstari wa 8. Malaki 3:8, Biblia inasema hivi: Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnanibia mimi. Mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na kitu gani? Na dhabihu. Dhabihu ni shukurani. Lazima tuwe na uwezo wa kumshukuru Mungu tena na tena. Kila wiki unaleta shukurani yako. Unalisikia neno, mtazamaji wangu, kwa YouTube. Mwaka mzima unakula tu kwa YouTube, unakula baharini huko Mashariki ya Kati, Uarabuni huko. Unasikia neno kutoka Iraq, kutoka Saudia, kutoka huko Lebanon, kutoka Israeli. Unasikia neno kutoka Japan, Urusi, unasikia neno kutoka sehemu mbalimbali za Ulaya, za Amerika, unasikia neno kutoka maeneo kadhaa wa kadhaa, Afrika. Unabidi ufike mahali useme huyu mtumishi anayetufundisha hivi, hebu kwa Mungu wake tupeleke sadaka zetu za shukurani ili Mungu azidi kutubariki zaidi na kutuinua. Utashangaa unaposhukuru. Siku nikiomba nikasema leo watazamaji wa YouTube wote na waachilia baraka za Bwana, zile baraka zitakuja straight moja kwa moja kama kwako mpaka kwako, na ni kama vile bomu umelituma litafata moshi wa ndege mpaka lifike eneo husika. Mwenye masikio, haya mambo matatu ukiyajua vizuri utayumbishwa. Amen. Kuna mambo inabidi uyaondoe mwenyewe kwa maombi, kwa mamlaka. Kuna mambo unahitaji God intervention, unahitaji uingiliaji kati wa Mungu. Kuna mambo inabidi uyaondoe kwa kumshukuru Mungu tu. Amen. Hata kama umekupata mabaya, mazuri, yoyote yale, wewe njoo tu ushukuru. Kama nimevunjika mkono mmoja, umebaki moja, mshukuru Bwana. Kama jicho moja limekufa, una lingine bado linaona, mshukuru Bwana. Kama ni kilema ujafa, kuna wengine wamekufa na mikono kamili, wewe mshukuru Bwana. Kama Bwana amekupigania mtihani wako umefaulu siku zote, siku moja ukafeli, usilalamike siku uliyofeli. Na yenyewe simama, mshukuru kama ulivyokuwa unamshukuru katika mema. Amen. Kuna watu wakipata mabaya basi ndio mabaya ndio wanayanyanyua juu, wanalia, wanaenda kujiua, wanakata tamaa. Mimi nimefeli mtihani, nitamwambiaje mama, nitamwambiaje baba? Huo ni upumbavu. Kama umefeli unasimama kiume. Unamwambia Bwana asante kwa kuwa umekuwa ukinipigania tangu nikiwa form 1, napiga namba, napiga namba, napiga namba. Lakini mtihani huu shetani eti kanijaribu nifeli, akidhania nitafarakana nawe, ameshindwa. Mimi nakuinua na kutukuza hata katika hili. Bwana umenisaidia. Umezaa mtoto akafa, mshukuru Bwana, usilalamike. Usianze kusema Bwana umenichukulia mwanangu, kwa nini ukunichukulia fulani, umenichukulia huyu. Amwambie Bwana asante kwa huyu kuondoka. Ninajua Mungu umekuwa mwema siku zote, umenilinda. Watoto ni nini? Wote wanatoka kwako na wote nimepata kwako na nimekaa nao tu. Sasa imefika wakati na wewe unahitaji kukaa nao. Chukua mali yako Bwana, fanya nini? Chukua. Lakini tutaende kanisani, mimi siendi, nimefiwa. Umefiwa nini? Toka. Nyanyuka mara moja uende kumtafuta Bwana, kumshukuru katika jina la Yesu. Lakini mtu amefiwa na mama mdogo analia we wiki nzima, mwezi mzima, amevaa kaniki, anataka kunyoa upara. Hayo mambo ya mila na desturi za wakazi tuyaweke kushoto. Siku ukifiwa, siku ya kwanza, ya pili, anua matanga, anua msiba. Mimi ni mtumishi wa Mungu, naenda kumtumikia Bwana. Toka ndani, kachape kazi katika jina la Yesu. Mshike jirani yako, mwambie toka kwenye mila na desturi. Hapo uliposimama juu. Siku zote Bwana. Weka mikono yako juu mbele za Bwana.
Ninaomba kukaa nawe.
Moyo wangu siku ya leo ni haja
Haja ya moyo wangu,
siku zote Bwana, hii ni haja
ni haja ya moyo wangu,
kukaa nawe,
kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana,
kukaa nawe Bwana, kukaa nawe Bwana, imba kukaa nawe
kukaa nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana,
Yesu, kukaa nawe mwaka huu nikae nawe Bwana, imba kukaa nawe,
nawe, kukaa nawe,
kukaa nawe Yesu, kukaa nawe,
nawe Bwana,
imba kukaa nawe,
nawe, kukaa nawe, kukaa nawe Bwana.
kukaa nawe Bwana, kukaa nawe. Ninaomba kukaa nawe maishani mwangu Bwana, nikae nawe kazini kwangu Yesu, niwe nawe masomoni Yesu, nitembee nawe siku zote Bwana, siku zote, siku zote Bwana, sema ninaomba Yesu,
Naomba kukaa nawe,
mwaka huu ninaomba Bwana Yesu,
ninaomba kukaa nawe,
nikae nawe Bwana, Bwana Yesu,
naomba kukaa nawe
siku zote Bwana, siku zote Bwana, siku zote Bwana, Bwana, siku zote Bwana, siku zote Bwana, siku zote Bwana,
siku zote, siku zote, siku zote Bwana, siku zote, siku zote, siku zote Bwana,
sema siku zote Bwana, siku zote,
siku zote, siku zote,
siku zote Bwana, inua sauti yako, sema siku zote, sema siku zote Bwana, siku zote
siku zote Bwana, siku zote, siku zote, siku zote
Bwana,
Bwana,
sema siku zote Bwana, imba siku zote Bwana, siku zote Bwana.
siku zote, siku zote, siku zote Bwana.
Haleluya, njoo mbele za Bwana. Mwambie Bwana asante kwa ibada ya leo, mwaka mpya. Nimepata neema kuwemo katika hema hii. Mungu, nahitaji useme nami katika mwaka huu, nisiwe kama nilivyokuwa. Yesu, nibadilishe kwa neno lako linifanye kuwa safi. Paza sauti yako. Siku zote, siku zote, siku zote, siku zote. Naomba, ninaomba kae nawe, ninaomba nikae nawe
Siku zote,
zote, siku zote,
siku zote,
Jina la Yesu.